Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kwamba inahitaji usaidizi wa kifedha kuzifaa jamii ambazo zilipoteza mali na wapendwa wao kwenye maporomoko ya ardhi ambayo kufikia sasa imesababisha maafa ya watu zaidi ya 440 wakiwemo watoto 200 kwenye wilaya ya Kalehe, mkoa wa Kivu Kusini. Mapema mwezi huu mvua kubwa ilionyesha katika eneo hilo la mashariki mwa DRC ilisababisha uharibifu wa makazi 3,000 ya watu, huku watu zaidi ya 1500 wakihitaji pa kujisitiri baada ya makazi yao kusombwa na maji ya mafuriko. Leila Mohamed ana taarifa hiyo.
Wiki mbili baada ya maji ya mafuriko na maporomoko ya ardhi kusomba makazi ya watu kwenye wilaya hii ya Kishishe kusini mwa Kivu na kusababisha maafa ya watu 440, wakazi wa eneo hili wameanza kusafisha ili kujenga upya maisha yao ambayo wengi wanasema iliathirika pakubwa katika janga lililowapata. Kwa sasa watu 5,000 hawajulikani waliko. Serikali ya DRC imesema kwamba inahitaji fedha zaidi kuwasaidia walioathirika.
Chaque famille a reçu plus de 1000 familles sinistrées.
Kila familia iliyoathirika imepokea zaidi ya shilingi 100,000 huku hospitali zilizoathirika zikikarabatiwa.
Les hôpitaux vont être renforcés. Nous l'avons fait d'abord au niveau local.
Serikali kuu ya Kinshasa imeongezea msaada.
Mais ça ne représente rien.
Shirika la huduma za dharura la Umoja wa Mataifa OCHA limesema familia 3,000 hazina makazi, huku wengi wakisema kwamba japo usaidizi wa kuwazika wapendwa wao hawakuridhia jinsi walivyowapa mkono wa buriani, wanasema ilikuwa ndio njia bora zaidi ya kuandaa mazishi.
Hizi macercueils zinakuya nyuma, zinakuya nyuma, zingekuya mbele ya wakati ingekuwa mafaa zaidi, maana tulizika watu sasa vya nguruwe, tulitia watu mashimo, watu batano 10.
Majeneza yaliwasili kuchelewa. Tungelipenda yatufikie mapema, manake ilitubidi tuzike miili mingine tupu bila kuwahifadhi kwenye majeneza.
Nous les avons enterrés dans une fosse commune, mais d'une manière digne et sécurisée.
Tuliwazika kwenye makaburi ya halaiki, lakini katika njia yenye ustaarabu na ambayo ingehakikisha kaburi halingefukuliwa ikiwa mafuriko yangezidi.
Et on dit une manière digne et sécurisée. La sécurisation là-bas, ce n'est pas la nature de la tombe.
Tulizingatia pia kuhifadhi jamii dhidi ya maradhi ambayo yangetokea ikiwa miili ingewachwa ilivyokuwa ikizidi kuoza.
La sécurisation, c'est la protection de la communauté contre tout ce qui peut arriver à la suite de ces corps, peut-être en putréfaction.
Mashirika ya kimataifa yamehofia mkurupuko wa kipindupindu na maradhi mengine yanayotokea katika hali ilivyo sasa huko Kivu. Wanasayansi wanasema hali ngumu ya hewa inatokana na mabadiliko ya hali ya anga katika bara tofauti. Leila Mohamed, NTV.